Karibu ndugu watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu hii leo siku ya Ijumaa tarehe 27 mwezi wa Machi mwaka 2026. Polisi wameweza kuzuia mkutano wa Edwin Sifuna wa People's NDC ambao ulikuwa unaandaliwa Ufungamano House jijini Nairobi kutofanyika. Kumbuka kwamba Sifuna ambaye amekataa katakata kumuunga William Ruto mkono, chama cha ODM kiliweza kumuingua madarakani, ila mahakama iliweza kuzuia asiondolewe. Vilevile sasa chama cha ODM ambacho kinaongozwa na Oburu Odinga wakaitisha mkutano wa dharura ambao unajulikana kama Special Delegates Convention Nairobi, ili kujadili maazimio ambayo wamekubaliana kama vile kumuondoa Sifuna madarakani japo mahakama imeweza kuzuia, kama vile kujadili miswada ya kumuunga William Ruto mkono. Ule mkutano wa Oburu unaendelea vizuri jijini Nairobi, lakini cha kushangaza, mkutano wa upande mwingine wa Edwin Sifuna, polisi wao wametumwa, wamejazwa kwenye lango ambalo linaingilia Ufungamano House, na kulingana na kituo cha NTV kinaeleza kwamba polisi wameweza kuzuia viongozi wasiingie ndani. Water cannons zimeweza kujazwa ili kuja kumwagia wananchi maji ya kuwasha wale ambao watajitokeza kujiunga na mkutano wa Edwin Sifuna, jinsi ambavyo unaona hapo. NTV wakaripoti kwamba heavy police presence at Ufungamano House as police block access to a planned Linda Mwananchi faction meeting. Na vilevile kituo hichi kingine ambacho kinaitwa The Standard, mkipenda Standard Digital, nacho kikaweza kuripoti hivi: heavy police presence outside Ufungamano House ahead of a meeting by ODM members allied to Linda Mwananchi scheduled for today. Hapo ukaweza kuona picha ambazo ziko na magari ya polisi kama vile water cannons zikiwa zimejazanwa hapo, alafu ni ishara kwamba huu mkutano umeweza kufungwa na serikali usije ukaendelea. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, unajua, wacha nikueleze hivi, kipindi ambapo unapata kwamba mikutano ya upinzani inazuiliwa isije ikaendelea kufanyika, ni ishara kwamba polisi imeogopa upinzani. Sasa hebu nikuulize, mkutano wa Sifuna umekosea serikali nini? Kipindi ambapo upande mwingine mkutano wa Linda Ground ambao waliweza kuuita, ambao unaitwa Special Delegates Convention, ambao uliweza kuitwa na Oburu Odinga na Gladys Wanga, huu unaendelea vizuri bila kuhitilafianwa, lakini jinsi ambavyo umeweza kuona hapo mkutano wa Sifuna ambao unaendelea ama ambao ulikuwa unatazamiwa kuendelea kuandaliwa leo, polisi wamejazanwa, wanazuia wananchi, wanazuia viongozi wasije wakaingia kwenye ule mkutano. Ni jambo la kushangaza. Ukiona polisi wakiwa wameletwa wengi kwenye mikutano ya Sifuna au kwenye mikutano ya upinzani, basi jua kwamba serikali imeweza kuogopa mrengo huo. Nimeona Wakenya wengine wakisema kwamba mfano, wacha ni kusomee. Aha. Sifuna is a movement bure kabisa. Aha. Team Linda Mwananchi knew government would do this. Konde Boy has falling into the trap. Najua siku hizi wanaita Rais William Ruto kwamba yeye ni Konde Boy. Kuna maoni mazuri hapa ambayo yaliweza kunifurahisha, mfano kutoka kwake Patrick King'ori akasema kwamba if you see heavy police presence, that is where Raila's heart is. Yani ukiona mahala ambapo polisi wamejazana kwenye mikutano eti kwamba hapo ndipo roho ya baba ipo. Wakati mwingine ulikuwa unapata kwamba mikutano ya baba inavurugwa na maafisa wa polisi. James Omburu akasema kwamba the real ODM was baptized with water And tear gas in the name of Right Honorable Raila Odinga. Ndio hiyo. Sasa katika kanda hii, mpenzi mtazamaji, nataka niweze kukuelezea ni kwa nini polisi wameweza kujazanwa hapa kwenye mkutano wa Sifuna, licha kwamba ule mkutano Sifuna aliweza kuhakikishia wananchi kwamba ni mkutano wa amani. Ni mkutano wa amani. Cha kushangaza ni kwamba mkutano wa Oburu nao unaendelea salama. Sijui kama unanielewa, unaendelea salama, lakini mkutano wa Sifuna unavurugwa na polisi. Sijui ni kwa sababu sasa Oburu Odinga na timu Linda Ground yao ipo kwa serikali, na sijui ni iwapo kwa sababu mkutano wa Sifuna ni ule ambao unapinga serikali ndio maana wameweza kuleta polisi wengi sana. Sasa katika kanda hii ninakuomba nikuelezeni kwa nini polisi wameweza kujazana pale, lakini kabla ya hapo ninakuomba kwa moyo mkunjufu kapige subscription, ulike video. Ukifanya hivyo utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo. Kwa hivyo karibu nikuchanganulie. Namba moja, mimi ninafikiri ni mvutano wa kisiasa. Kuna tofauti za kisiasa ndani ya vyama ama ndani ya chama cha ODM kati ya viongozi wa upinzani ambao wanaongozwa na Sifuna na viongozi ambao wako upande wa serikali. Sasa mkutano huu wa upande wa Ufungamano House wake Sifuna unaonekana kama ni jukwaa la kupinga serikali na au jukwaa la changamoto kwa uongozi uliopo madarakani, na ndio maana unaona wameweza kutuma maafisa wa polisi. Kuna mvutano wa kisiasa ndani ya chama cha ODM kati ya ODM A na ODM B. Kumbuka kwamba kuna baadhi ya vijana ambao walisema kwamba watakubali mkutano wa Linda Ground uendelee. Kwa hivyo polisi na wao wakatumwa kuelekea kwa mkutano wa Linda Mwananchi ili kuweza kuvuruga ule mkutano usiendelee, kwa sababu as we speak all attention ya wananchi ipo upande wa Linda Mwananchi, haipo upande wa Linda Ground yake Oburu Odinga. Kwa hivyo ni mvutano wa kisiasa ambao uliweza kufanya ule mkutano ukazuiliwa na maafisa wa polisi. Namba mbili, mimi ninafikiri kwamba ni jaribio la serikali kuweza kudhibiti na kuzuia mkutano huu wa Edwin Sifuna usije ukafanyika, kwa sababu NTV peke yake wametueleza kwamba polisi wamejazwa na wamezuia milango ambayo inaingia pale. Ishara nini, mpenzi mtazamaji? Ishara kwamba ule mkutano utafanyika. Ishara kwamba nini, mpenzi mtazamaji? Ishara kwamba serikali haitaki ule mkutano uweze kufanyika kwa sababu wanawapinga, kwa sababu Sifuna amesema kwamba Rais William Ruto ni one term, kwa sababu Sifuna amesema kwamba hawatambui chama cha ODM ambacho kiko kwa serikali. Kwa hivyo ni jaribio la serikali kutaka kuzuia ule mkutano wa Edwin Sifuna usije ukaendelea mbele jinsi ambavyo ulikuwa umepangwa. Na mwisho, mimi ninafikiri kwamba ni historia ya polisi kuzuia mikutano ya Sifuna. Kwa hivyo wametumwa pale, wanataka kuweza kumvunja moyo. Unajua kipindi ambapo mikutano yako inaharibiwa leo, kesho, kesho kutwa, unapata kwamba mwananchi anakufa moyo, au Sifuna anaweza kufa moyo, aulize mbona mimi ninahangaika hivi, mikutano yangu inaharibiwa kila wakati. Kwa hivyo hiyo ndio njia moja ya serikali kutaka kuvuruga mikutano ya Sifuna ili kuweza kumuua moyo, ili kuweza kufanya wale ambao wataenda kwenye ule mkutano waogope, kwa sababu automatically wale ambao wataenda kwenye ule mkutano wataenda kusema Ruto one term, wataenda kusema kwamba hawataki William Ruto, hawatambui mtu ambaye anaitwa Oburu Odinga. And that is the reason as to why wameweza kujazanwa pale. Polisi wao wanasema kwamba wametumwa pale kwenda kuleta amani. Sasa ninashangaa, kwani ule mkutano wa Sifuna ulikuwa ni wa vita? Kama wametumwa kwenda kuleta amani, je, ule mkutano wa Oburu Odinga mbona huo haujaweza kutumiwa polisi waende kuzuia usifanyike? Kwa sababu hata pale na wao wanapaswa kuchungwa ili vurugu isije katokea. Sijui wazo lako ni lipi, lakini ukiona maafisa wa polisi wamezuia mikutano ya Sifuna, automatically Sifuna side which is led by Edwin Sifuna, James Orengo wameweza kushinda Rais William Ruto, wameshinda serikali yake. Tupatane kwa kanda ijayo. Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra, ninaomba niweze kupata wazo lako. Asanteni sana.